Wasafiri katika uwanja wa ndege wa JKIA waliopaswa kusafiri siku ya Jumatano wataendelea kusubiri zaidi baada ya mashirika kadhaa ya ndege kuahirisha safari. Hii ni kufuatia mgomo wa wafanyikazi wa viwanja vya ndege ulioathiri shughuli za usafiri mchana kutwa hapo jana. Kama anavyoripoti Ben Kirui, muungano wa wafanyikazi wa viwanja vya ndege KAU unadurusu stakabadhi zinazohusiana na kandarasi tata ya kuimarisha na kupanua uwanja wa JKIA inayohusishwa na kampuni ya Adani kutoka India.
Uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta hii leo ulishuhudia idadi ndogo ya abiria, huku shughuli za kawaida zikiwa bado hazijarejea kikamilifu kufuatia mgomo uliosambaratisha usafiri siku ya Jumatano. Kigali. Wasafiri waliofika hapa wakiwa tu wale walioratibiwa kuondoka leo.
Some flights are still experiencing delays, but in another 2 days, I'm sure JKIA, Moi International Airport, Mombasa, Kisumu, and Eldoret, all of them, including Wilson, all of them will be back on the normal schedule of flights.
We are really sorry for the inconveniences, but because we are professionals as Kenya Ports Authority workers, I believe that the situation has been normalized, and if not normalized as at now, in a few hours or a few days, I believe all the passengers will have reached their destinations.
Wanachama wa muungano wa wafanyikazi wa viwanja vya ndege KAU walirejea kazini kikamilifu baada ya kusitisha mgomo wao jioni ya Jumatano kufuatia kikao cha faragha na waziri wa uchukuzi Davis Chirchir. Hata hivyo, wanasema watakuwa na budi la kurejea kwenye maandamano iwapo makubaliano yatakiukwa.
We are not convinced that JKIA needs 280 billion today at once. We are not convinced. We are not convinced again that JKIA or KAA lacks the means and financial capacity to initiate and conduct its own modernization and expansion. We are not convinced.
Makubaliano hayo yanahusisha kupewa stakabadhi zinazohusiana na kandarasi iliyokabidhiwa kampuni ya Adani ya India kukarabati na kupanua uwanja wa ndege wa JKIA, muungano wa KAU ukisema umeanza kudurusu stakabadhi hizo. Kufikia usiku wa manane Jumatano, msongamano wa abiria ulisheheni, waliokuwa wakisafiri wakigongana na waliokuwa wakitafuta maelezo kuhusu safari zao zilizokatizwa. Baada ya kusubiri kwa muda mrefu, mamia ya abiria ambao walikuwa wamekwama katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta hatimaye walipata afueni baada ya shughuli za kawaida kurejea. Hata hivyo, baadhi walisalia kukwama wakisubiri mawasiliano zaidi kutoka kwa mashirika yao ya ndege. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.